Bado mambo yanazidi kuendelea kuwa makubwa zaidi. Sasa jumla ya watoto 85 wamezaliwa kwa huduma ya kupandikiza mimba inayotolewa na kituo cha Kairuki Green IVF tangu kuanzishwa kwake mwaka 2022. Hayo yamesemwa siku ya Alhamisi Oktoba 31, 2024 Bunju Mianzini, Dar es Salaam, kilichopo kituo hicho na mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Clementina Kairuki, wakati mke wa rais wa Zambia Monica Chakwera alipotembelea kituo hicho. Amesema huduma hiyo inaonyesha mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake na kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu wanatarajiwa kufikisha watoto 100. Aidha, amesema zaidi ya muda mfupi wamefanikiwa kutambuliwa kitaifa na kupata ithibati ya ubora ISO na kwamba wamefanikiwa kupata wateja kutokea Congo DRC, Komoro, Marekani, Uingereza, Sweden na mataifa mbalimbali ambapo wamepata watoto na wanaendelea vizuri. Amesema ingawa kiwango cha mafanikio ya tiba hiyo kidunia success rate huwa ni asilimia 45 mpaka 50, lakini Kairuki IVF imeweza kufikisha mafanikio ya kupata watoto kwa asilimia ya njia ya upatikanaji na kufikia wastani wa asilimia 63. Naye mke wa rais wa Malawi Monica Chakwera ameeleza kufurahishwa kwake na huduma ya upandikishaji mimba inayotolewa na kituo cha Kairuki na kusema kuwa anatamani kuona huduma kama hizo zinaanza kutolewa nchini mwake. Nimeambiwa kwamba tangu kianzishwe mwaka 2022 watoto 85 wameshapatikana kwa njia ya upandikizaji wa mimba. Hii ni taarifa njema sana, kwani watu wengi walihangaika kupata huduma kama hizi Ulaya na mataifa yaliyoendelea, lakini sasa zinapatikana kwenye nchi zetu. Ni jambo la fahari sana. Halikadhalika amesema kituo cha Kairuki kimekuwa msaada kwa wanawake wengi ambao wameshindwa kupata ujauzito kwa njia ya kawaida, hivyo upandikizaji umekuwa ukirudisha furaha kwa wanawake hao. Anasema sijawahi kusikia kituo kama hiki kwetu Malawi, lakini ningependa kuona kinaanzishwa ili kuwapunguzia gharama watu wetu wanaolazimika kusafiri kwenda mataifa yaliyoendelea kutafuta huduma kama hizi za upandikizaji wa mimba. Aidha, anatarajia kufanya harambee kwa ajili ya kupata kiasi kikubwa cha fedha kitachotumika kuwasaidia wanawake kwenye shida ya kupata watoto kutumia njia hiyo kumaliza shida zao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki Esa Mchomvu amesema walipata wazo la kuanzisha kituo hicho baada ya kupata watu wengi wenye shida kupata ujauzito waliokuwa wanafika hospitali ya Kairuki Mikocheni wakitafuta huduma hiyo. Amesema wanawake wengi wamekuwa wakiteseka kwenye ndoa zao kwa kushambuliwa na ndugu, jamaa na marafiki inapotokea hajapata ujauzito, wakati tatizo linaweza kuwa ni mbegu hafifu za mwanaume. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema kwa tamaduni za makabila mengi Afrika, mtoto asipopatikana basi mwanamke amekuwa akionekana kuwa ndiye mwenye matatizo, lakini kwa uhalisia wakienda kupima mwanaume wengi wanakutwa na tatizo hilo. Kwa hiyo sisi tuliloona tukaona tuanzishe kituo kumaliza tatizo hili, watu wapate watoto waishi kwa furaha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezungumzwa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kila mmoja kufika kama una changamoto ya kuweza kupata mtoto. Ezekia Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.